Magazeti hapa takriban kama manne matano hivi, na gazeti Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa kuna habari kuu ambayo inasema maadili ya uchaguzi yakiukwa kweupe, Ukawa wakanyagana wenyewe kwa wenyewe.
Kuna kitu nakielewa hapa ambacho nadhani, unajua, hii kwangu mimi ni orientation nzuri, kwa sababu kule sijawahi kuwa katika media directing, lakini uzoefu wa kuwa katika
Dodoma CCM yalalamikia Chadema kwa rafu, malalamiko rasmi yaliyowekwa NEC ni mawili tu. Hili ni gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa. Lakini habari nyingine ukurasa wa mbele inasema UDP yanadi sera za CCM, elimu bila ada shilingi milioni 50 kila kijiji mtaa, na Cheo asema wagombea Ukawa hawana uwezo.
mitandao mingine.
Hili ni gazeti Habari Leo ukurasa wake wa mbele, na habari hizi zinapatikana ukurasa wa pili. Lakini gazeti Mzalendo lenyewe ukurasa wa mbele habari kubwa inasema Magufuli ashika pabaya Ukawa, na habari iko ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti Mzalendo. Lakini habari nyingine inasema afichua siri ya kampeni zake. Kuna picha hapa ya mgombea wa CCM Dr. John Magufuli, lakini pia inasema kichwa cha habari kinasema afichua siri ya kampeni zake. Ni Mzalendo ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine ukurasa wa mbele, gereji Tegeta kibaoni ruksa kuendelea na kazi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti Mzalendo. Gazeti Nipashe ukurasa wa mbele, Ukawa kususia uchaguzi mkuu ni habari hii ambayo inasema wataka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC itoe tamko na karipio la haraka. Habari hii kwa kina inapatikana ukurasa wa 7. Lakini habari nyingine inasema Zitto aibana CCM kuhusu ufisadi. Habari hii ipo ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Gazeti Jambo Leo lenyewe ukurasa wa mbele habari kubwa inasema Magufuli mbele kwa mbele kuhutubia Chato leo, Samia Suluhu Tanga. Lakini habari nyingine inasema Lowassa kuwasha moto Dar es Salaam, Mboya mkiingia kifua James Mbatia asema Nyambabe Mosore hawana jipya. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti Jambo Leo. Zitto ataja hatua tatu kuzika ufisadi nchini. Kwa kina habari hii ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Jambo Leo. Nigeukie michezo. Gazeti Dimba lenyewe ukurasa wa mbele, Yanga spidi 180, Simba Kagera Sugar watafuta pa kutokea, Samatta atimkia TP Mazembe. Hili ni gazeti la Dimba ukurasa wake wa mbele. Sport Starehe lenyewe na habari nasema Yanga Sports Club gumzo Msimbazi, Ngoma Tambwe wapitie mbali. Jose Mourinho akaliwa kooni sakata la daktari. Wanamichezo wachache ni tatizo All Africa Games. Hili ni gazeti la Sport Starehe. Lakini nikusomee na haya mengine basi. Gazeti Jambo Leo ukurasa wa nyuma lenyewe na habari nasema Yanga yaitumia salamu Simba, yaipiga JKT mabao 4-1, Ngoma Tambwe balaa. Hili ni gazeti la Jambo Leo. Gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma, Yanga yatuma salamu Simba, bao pekee la JKT Ruvu lilifungwa katika dakika ya 49 na Ismail Aziz ambaye aliwahi mpira. Hili ni gazeti la Nipashe. Lakini gazeti Mzalendo ukurasa wake wa nyuma, Yanga imejipanga, habari kubwa kabisa. Lakini Simba kuivaa Kagera Sugar leo. Nimalizie na gazeti Habari Leo ukurasa wa nyuma, Yanga yaitishia nyau Simba, Simba Kagera hapatoshi Taifa Leo. Arsenal wafia darajani mchana kweupe. Ndivyo ninavyokamilisha dondoo za magazeti katika awamu hii ya kwanza ya kipindi cha Jambo Tanzania, na nikurejeshe kwa Flora Mwano kuendelea na Jambo.